Mwingine akamdhani Nabii Isa.
Safi.
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo kusema kwa uwawa.
Jambo hiyo. Ehe. Safi. Safi kabisa. Aya, mwalimu subiri. Mwenyezi Mungu ameweka wazi. Mwalimu, usipane maiki sasa. Mimi nafundisha nichukue swali la mtu mwingine. Leo sikai na mtu mmoja bwana. Kwa sababu kuna watu wamekuja wanataka kujifundisha, watu nawafungia maswali. Hiyo najibu swali, alafu napatia mtu mwingine maiki. Mwenyezi Mungu anasema kwa ajili ya kusema kwao, hakika sisi tulimua Masihi Isa ibn Maryam. Mwenyezi Mungu anasema wama kataluhum, kwanza hawakumuua, kisha hawakumsulubu, bali walibabishia mtu mwingine wakadhania nani ni Nabii Isa. Hakika hao wanaosema kwamba Yesu kauawa wana shaka na ishaka mpaka siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Hakika hao wanaosema kwamba Yesu kauawa wana shaka na ishaka mpaka siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Nikatuu kwenye Marko 15:25, andiko la Marko linasema hivi kwamba ilikuwa saa 3 Yesu tayari kashauawa. Huyo ni mwana. Brothers, unajua sijajibu, wewe najibu mzee kwanza. Wewe ukinitaka nitakujia. Tafadhali nakuomba tu. Kaa tu mpole.
Achana na mwalimu.
Ukiona cha mwenzako kinanyolewa, chako kitie maji, na mimi nitakunyoa bila maji, nitakunyoa na chupa. Mwalimu, sungua Marko 15:25, alafu tuone kama linakataa. Unaona sisi Waislamu kuweka hapa kusema kwamba Yesu hajauawa kwani nakosea? Haya sawa, Jesus dying, utatueleza makosa aliyakofa aliyafanya madam, mimi nakukujia. Wacha nimalize mzee kwanza nakuja kwako.
15 Marko ngapi mwalimu?
15:25 Marko.
5:25 inasema 25.
Safi.
Basi ilikuwa saa 3
Unaona Marko anasema ilikuwa saa 3 asubuhi.
nao wakamsulubisha
Kumbe Yesu kwa mujibu wa Marko walimsulubisha saa ngapi?
saa 3.
Saa 3. Kifo kimefanyaje? Kishamalizika. Huyu Marko kwa sababu ni muongo ambaye hajielewi, hajiamini na hajitambui, ndio Qur'ani inasema hakika wanaosema Yesu kauawa wana shaka na hii jambo. Sasa huyu Marko anatuambia saa 3 Yesu kashauawa. Huyu Marko akajisahau hiyo 15 ile 34. Marko anasema ilikuwa saa ngapi tena?
34 inasema na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lema sabaktani.
Ndio. Kumbe huyu Yesu Marko anatuambia saa 3 kafanyeje? Lakini Marko anasema saa 9 bado Yesu ako hai, anaitana akiwa wapi? Sasa tufuate huyu Marko mmoja mwenye anatuambia saa 3 ndio mkweli, au Marko kauli ya pili ya kusema saa 3 ya ukweli? Sasa subiri mwalimu, nakupa mwanafunzi wa pili 19:16 Yohana vile vile, naye msikiliza anasemaje?
10 na ngapi mwalimu Yohana?
19:16.
19:16. 19:16 inasema basi ndipo alipomtia mikononi mwao.
Enzi 14.
14 inasema mwalimu 14, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka.
Safi. Unaona kumbe hata Pasaka tunaambiwa Good Friday, Easter Monday. Yesu Pasaka yuko, alafu hiyo siku ndiye anapelekwa kotini. Soma.
Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Sawa. Kumbe ni saa 6. Yohana mwandishi anasema saa 6. Yesu ako wapi? Maliza.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Sasa sikiliza, Yohana naye anasema kwamba saa 6 Myahudi yule mkuhani mkuu anamwambia Yesu, tazameni mfalme wenu.
Basi wale wakapiga kelele,
Angalia wale wanaanza kupiga kelele, wasemaje?
muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Pilato akamwambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Safi kabisa.
Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Sisi hatuna kuhani ila Kaisari. Endelea.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao
Ndipo alipomtia mikononi mwao.
ili asulubiwe.
Kumbe Yesu kwa mujibu wa Yohana amesulubiwa saa ngapi? Saa 6. Na kwenye Marko anasema amesulubiwa saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3. Mathayo anasema Yesu kasulubiwa saa ngapi? Saa 9. Sasa kwa wanafunzi watatu hawa wa Yesu, waandishi wa Biblia, mbona wasitupatie kauli moja ya kusema Yesu kauawa. Mwalimu sasa, sikilia swali nitakayomuuliza huyu. Nifungulie Yohana 7:32. Alafu Yesu anasema bila mifano hawa mabwana ni ngumu. Nataka kijana kibarubari kidogo mwenye anaweza toka mbio. Nataka kijana mmoja kibarubari mwenye anaweza toka mbio. Brother, kuja nikutumie kama mfano. Yohana nisomee 7:32.
Inasema mwalimu, Mafarisayo wakawasikia mkutano.
Yeah. 33.
35. Basi Yesu akasema,
Sikiliza, Yesu bado ako hai, anasema nini?
bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
Yesu anasema, mzee, peaneni hapa nafasi. Yesu anataka kutoka mbio, alafu mzee atuambie walimtoa wapi. Yesu anasema bali kitambo kidogo. Ndio.
kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Unaona? Yesu anasema bali kitambo kidogo. Mwalimu, rudia andiko anzia mwanzo.
Basi Yesu akasema,
Yesu mwenyewe anasema nini?
bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
Yesu anasema bali kitambo kidogo niko pamoja na nyinyi.
kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Haya, sasa Yesu ametoka ameenda zake kwa yule aliyempeleka.
Mtanitafuta wala hamtaniona.
Yesu anasema watanitafuta lakini hamtaniona. Mpe maiki.
Ana.
Mwalimu mzee, kuwa mkweli. Yesu haya maneno ni ya kweli au alikuwa anaongopea?
Yesu alisulubishwa msalabani.
Sikiliza, nakuuliza hivi, hayo maneno Yesu akisema ni ya kweli au ni ya uongo?
Mimi
Nijibu kwa hii andiko.
nakujibu ya kwamba Yesu alisulubishwa msalabani.
Ni kweli au uongo? Safi, sikatai.
Na hata wewe umesema hapo mara mingi, regardless of the differences in time commission, the fact of the matter ya kwamba alisulubishwa.
Ngoja. Yesu Waislamu takbir.
Ya, alisulubishwa.
Kumbe time haisibabaishe wala tusipate shida na time.
Hiyo ni maandiko.
Lakini wewe shida yako alifanyaje? Hayo mzee, tukubaliane na subiri, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza mzee, mpe maiki, lakini tulia mzee.
Wacha tumalize Luka, twende kwa Luka. Luka 45. Yes, yes.
Mtu anapouliwa anauliwa kama amefanya makosa ama hajafanya makosa.
Lazima kuwe na makosa.
Safi kabisa, safi kabisa.
Yes.
Tuambie makosa aliyofanya Yesu na akasulubiwa.
Yesu alikuwa akisema yeye ni mwana wa Mungu. Hiyo ni sababu ya kwanza kusulubishwa. Ya pili, alikuwa anasema alikuja kuokoa watu.
Oh, ndio.
Ilikuwa sababu ya pili.
Safi. Ehe.
Sababu ya tatu, alisulubishwa ya kwamba anajifananisha na Mungu. Yeah.
Safi kabisa. So mzee anatuambia makosa aliyofanya Yesu ni kudai kwamba ni mtoto wa nani?
Yes. Wa Mungu.
Na wewe unakubali ni mtoto wa Mungu.
Ndio.
Kumbe wewe ndio uliokuwa unatafuta Yesu kumuua.
Unasemaje?
Mpe msomaji maiki nikwambia alikuwa anasema nini? Mpe msomaji.
Ni kuonyesha mahali yeye ni mwana wa Mungu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Brother, polisi mali wenye huko bwana, huyu jamani alikuwa anataka kuua Yesu. Kujeni mchukue, ameshamaliza kesi. Mpe madam maiki. Yaani sisi tunapata shida, Yesu kauawa, alikuwa na makosa. Kumbe mzee unajua makosa alifanya Yesu. Kumbe ulikuwa unajua. Sasa wote tusaidie kwa uchunguzi pale kwa DCI tunaenda na wewe. Madam, habari yako? Hebu nikumbushe jina, unaitwa nani?
Michelle.
Michelle.
Shelo pale.
Ah, Muislamu Kristo.
Makristian.
Wa Kristo ama Mkristo?
Makristian.
Makristian.
Sijaona.
Mimi ni Mkristo.
Oh, nimesikia. Unajua sasa sauti iko chini. Alafu rasi wewe.
Wakristo.
Haya, sikuiti tena. Madam, umesema ni Mkristo? Ah, karibu katika dini ya Uislamu. No. Why?
Hata jui.
Hapo katikati nataka Muislamu mmoja aketi hapo katikati. Baina ya huyu msichana na huyu rasi. Nataka mtu mmoja aketi hapo katikati. Kalieni hapo. Tunatibu ugonjwa wote sasa inaisha. Madam, kwa nini usiwe Muislamu? Kwanza unapendeza wewe. Kwanza ukisilimu jumla moja kwa moja mzako hapo Mswahili ndiye anaelewa nilichokisema.
Ni rasa ingine.
Wewe ni jumla jumla. Yaani unapandishwa cheo. Unakuwa principal alafu kunakuwa na deputy. Swali lako la leo. Swali lako la leo.
Swali lako la leo
Mbona Waislamu wanasema wanaamini Prophet Muhammad?
100% 100% Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena sikiliza, Muhammad Rasulullah walladhina ma'ahum ashidda 'ala al-kuffar ruhamahu bainahum tarahum rukaan. Sikiliza madam, utaona tarahum, utaona rukaan sujatan yabtahuna simau min athari sujud. Tunampenda, tunamfuata na tunamwamini. Na wewe
I believe in Jesus
unaamini Yesu? Aha, kivipi?
because he's the Son of God.
Ni mwana wa Mungu. Aha, unayo nafasi yoyote? Rasta nitakukujia, subiri hapo hapo. Waislamu tuende kujuana kwa ishara ya mikono. Waislamu wote mikono juu. Haya, turudishe chini. Wapendwa katika Bwana, kama ni Mkristo, wapendwa katika Bwana, tujuane kwa ishara ya mikono. Haleluya. Ah, basi mami, njoo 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 kidogo tu. Tagongwa na gari bure. Haya, hebu Waislamu nataka viti. Naona leo mzee wa kanisa amekuja kwa hapa. Kuna mwimba kwaya kwa hapa, mpigaji wa keyboard kwa hapa. Brother, naomba uje, njoo njoo njoo. Wewe, nyinyi wote tu wawili nawapenda katika Bwana. Huyo, leteni viti bwana. Leo mpaka tuko na askofu, mpaka badiri wote wamekuja kanisa lote leo tunalimalizia hapa hapa mpaka badiri. Brother njoo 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 njoo. Kuja. Brother, leteni viti bwana. Nawaambieni mpaka yule mwenye anapigaga kwaya yule. Twawaombea, twawaombea, twawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Muumba awasamehe, awabariki ili mupate kuokolewa. Toka Jumatatu mpaka Jumapili ni washerati, ifika Jumamosi. Haleluya. Wewe. Haya, madam.
Achana ya rasta.
Ras. Nakupatia, nimekuita mara ya mwisho.
Bane ana simu.
Huyu ni mgonjwa, ako kwa odi, anataka kutibiwa, na ukiona cha mwenzako kinanyolewa, chako kitie maji, nitakuja kwako. Madam, umesema Yesu ni mwana wa Mungu. Unayo nafasi yoyote mahali popote ambayo inadai Yesu ni mwana wa Mungu?
Yes.
Toa
John 3:16.
John 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya, mpe maiki. Si ndio hiyo? Si ndio? Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda nini? Hata akamtoa mwanawe.
Wa pekee.
Huyo mwana pekee ni nani?
Jesus,
Nini maana pekee?
the only Son.
The only son. Uko na mtoto wangapi?
Yes. Two.
Two. Lakini wa kwanza kabla ya pili kuna mwingine?
No.
No, hakuna. So unaposikia pekee hakuna mwingine kweli?
Yes.
Na tukipata wengine,
The only one.
the only one. Mpe maiki. Yeremia 31:9. Hii andiko mnadanganywa nayo kila siku mkichangishiwa sadaka. Leo tunalimaliza. Basi kabisa amekuja na yake.
Yeremia ngapi mwalimu?
31:9. Watakuja kwa kulia.
Yeremia 31:9.
Safi.
Samahani mwalimu. Inasema mwalimu, watakuja kwa kulia
Watakuja kwa kulia na kwa maombi.
na kwa maombi, nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji.
Safi.
Ndiyo.
katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa.
Safi kabisa.
Maana mimi ni Bwana wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Ndiyo. Mpe.
Manake
Firstborn wa Mungu anaitwa nani? Firstborn wa God anaitwa nani? Aye.
Jesus.
Nani?
Jesus.
Jesus. Hebu mparudie hapo, usiende sokoni.
nasema mwalimu, watakuja kwa kulia na kwa maombi, nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
Watakuja. Ndio. Safi. Tendea. Safi. Safi.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni Bwana wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Endelea. Safi. Mpe.
Manake
Firstborn wa God anaitwa nani?
Right.
Efraimu. Na umetuambia Yesu ni mtoto wa pekee wa nani? Tunapata firstborn wa God anaitwa nani? Nani?
Jesus.
Madam, nitakupa andiko lingine, litakuchanganya hapo, sikiliza.
Ngoja. Nini? Hakuna kunichanganya.
Firstborn wa God anaitwa nani?
Mimi najua Jesus.
Unajua Jesus peke yake.
Yes.
Hayo ni Biblia, unaiamini?
Yes, I believe in Bible.
Ah, safi kabisa. Uko na yako hapo?
Yes, I have mine.
Fungua Yeremia 31:9 tusome na wewe.
Repeat.
Yeremia 31 20 30 31 9 soma. Ah, mpe asome yake.
Atoe.
Hapa maneno ingia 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 we moja wa kondoo. Sisi hatuwezi kuwa kondoo bana. Waislamu kuna no na yes. Muhammad ni mtume ndio basi. Muhammad ni Mungu no. Yeye ni mtume.
But he's dead.
Ah?
Prophet Muhammad is dead.
Ah, hatujaenda huko.
Jesus is alive.
Soma 31, soma 31. Mwalimu, hebu msomee 31:9 aje kuifanya bubu hapa. Soma hiki asome mwenyewe. Wewe umeshindwa kufungua Biblia, unakimbilia Muhammad alikufa. Ehe, na wewe ndio utabaki.
Sitabaki, lakini Prophet Muhammad died and Jesus is alive.
Huyu ana swali. Mpe huyu kijana, tuliahidiana na yeye. Mpe huyu kijana huyu wa kofia wa mavini huyu. Brother, habari yako?
Mzuri.
Nikumbushe jina lako.
Daudi.
Madam, madam, listen to me. Ukiwa unajifundisha kufungua Biblia Yeremia, Yeremia, ukipata rudi kwangu, omba maiki tujadiliane sawa? Brother, habari yako?
Mzuri.
Hebu nikumbushe jina.
Daudi bila shaka.
Daudi bila shaka. Muislamu Kristo.
Kristo damu.
Asafi kabisa. Ulinipatia homework niende nifanye. Seli?
Kweli.
Aha.
Uko na majibu?
Mimi majibu. Aha, na hebu nikumbushe, nilishasahau kama Yesu alisahau. Itakuwa kasoro mimi. Homework ya kwanza ulinipatia nilifanya ilikuwa ni gani?
Niliomba shahada kwenye Qurani. Ipo ama hamna?
Shahada kwenye Qur'ani. Mpe huyo, mpe. 59:23 Qur'ani.
56
59.
59 ngapi mwalimu?
Wallahu la ilaha illa hu.
59
59:23 Qur'an.
23 inasema baada audhu billahi min shaitani rajim.
Eti Mkristo ananipatia mimi homework. Mimi Mkristo kunipa homework nani nifanye?
Inasema baada audhu billahi min shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Endelea.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna aabudaye kwa haki isipokuwa yeye tu.
Hebu mwalimu piga kwa Kiarabu.
Inasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa malikul quddus.
Basi piga kwa Kiswahili.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna aabudaye kwa haki isipokuwa yeye tu.
Mpe.
Ana
Brother Daudi, ngoja kwanza.
Hiyo shahada iko complete.
Ngoja kwanza, subiri just a minute.
Shahada iko complete.
Daudi, tukue tu free and fair.
Aha.
Free and basi.
Fair.
Waislamu wakati mtu anaposilimu anasemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Sawa eh? Si ni sawa? Kwamba hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, kweli?
Si ni kweli?
Endelea.
Sasa unangojea pale kwa Muhammad, si ni kweli? Hapo ndio unataka.
Swali ilikuanga hivi.
Subiri.
Nionyeshe shahada kwenye Qur'an complete.
Kwani
Ashhadu la Muhammad
niliyoitoa nilikuwa natoa nini?
Hiyo ni aya inaongelea kuna inasema kuna Mwenyezi Mungu mmoja.
Ambaye mtu akisilimu anasemaje?
Sijakataa. Hiyo inasema, ngoja kidogo.
Hujakataa. Haya basi ngoja, subiri kwanza.
Hiyo inasema, hiyo si like ni kama tunaongelea kuhusu Trinity.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Kotini ukienda uulize unakubali au unakataa. Ukisema unakubali, kuna kesi ama imeisha? Iko ama imeisha? Tumeshamalizana. Mpe mchungaji maiki.
Hujajibu haya.
Mpe mchungaji maiki. Ushamaliza.
Ashhadu.
Ungeniambia nini?
Hebu rudia tena. Wewe acha nikwambie.
Brother. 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 Daudi.
Naam.
Kwani wakati wanasoma ulikuwa sokoni?
Aha. Nilikuwa nasikiza.
Kwamba imesemaje?
Na wapi imeandikwa ashhadu sulala Muhammad?
Aha, unaona?
Iko wapi?
Safi kabisa. Subiri. Sasa hapo ndio malaria yake ya pili inafanyaje? Inatokea.
Hebu sikiza kidogo.
Brother, ndisi
Ulikuwa unipe aya ikiwa complete. Sawa?
complete aje?
Ikiwa complete yote.
Hapa inasemaje?
Wewe ndio unaifahamu yote.
Naifahamu, mpe basi nikuonyeshe. Mpe, mpe, mpe.
Complete yote. Na usipinde pinde.
Mwalimu, 59:23, tayarisha 48:29 Qur'ani. Soma zote mbili. Soma kwanza 59:23, tayarisha 48:29 Muhammad Rasulullah.
Inasema baada audhu billahi min shaitani rajim, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna aabuduaye kwa haki isipokuwa yeye tu,
Safi. Safi kabisa. Na hapa mtu anaposilimu anasema nashuhudia kwamba hapana mola isipokuwa nani?
isipokuwa Allah.
48:29, maliza.
Inasema 48:29, baada audhu billahi min shaitani rajim, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Muhammad
Safiri. Ati nini? Wa ashhadu anna Muhammad Na inasema Muhammad ni mtume wa nani?
Rasulullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mpe.
Ana
Hivi mwalimu, umeelewa swali langu lakini?
Brother, mimi sijaelewa swali lako. Subiri, nimesema tulieni kwanza. Sijaelewa swali lako. Unaweza jibu langu?
Ayalete.
Langu unaweza lijibu?
Kuna mmoja nasikia ulikuwa unaomba dada hapa kupe andiko.
Ngoja kwanza.
Aha.
Yule ako na swali lake, yule mzee nimemwacha fanya homework, narudi kwako. Unaweza jibu swali langu
Kama nitaweza nakwambia, kama siwezi nasema siwezi.
kama utaweza. Aya, mpe maiki huyo, mpe kwanza. Petro kwanza 3:15, usiniambie kama uko tayari ama uko tayari. Mimi ndio nimekuambia ujilete. Petro kwanza 3:15.
Kaa waa loo aqrinaya taas waxay kala garan malaha.
Eti anataka apate aya moja imeshikana kama namba plate ya gari ya Kanjo.
Kee rasta dee beentu waa aqrinaa.
Petro kwanza ngapi mwalimu?
3:15.
Rasta qofta beentu waa aqrinaa dee.
3:15 inasema
Bible geedaa iskale muxuu ka aqrin?
Mwe tayari siku zote kumjibu aulizaye likalo.
mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini iliyo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Maliza. Mpe.
Aha.
Umesikia andiko?
Aha.
Imesemaje? Sio umesikia andiko?
Nini?
Andiko nimesikia.
Imesemaje?
Nikuwe tayari kujibu swali lolote. Bado nitakupa andiko bado kwenye Qurani, ni Qurani 10:104 inasema hivyo hivyo bado. Mkuwe tayari bado nyinyi Waislamu.
Safi kabisa. Uwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye tumaini kaenda ndani yenu, sawa?
Aha.
Wewe si ni Mkristo na mimi ni Muislamu, lakini unanifutia mimi nikiwa Mkristo, si sawa?
Damu tena. Aha. Aha. Ah, kukuizi kuvuta. Wewe mwenyewe ukitaka kuja.
Ngoja. Nikitaka nikuje, lakini si inapendeza nikikuja kwa kanisa nikiwa Mkristo?
Wewe mwenyewe ukitaka kuja.
Si inapendeza?
Hebu ngoja nikueleze kitu moja.
Ngoja, maelezo peleka polisi. Jibu swali langu. Si inapendeza nikija kanisani nikiwa Mkristo?
Na ndio nakujibu. Sikiza, ndio nakujibu. Nasikia? Salvation is personal. Wewe mwenyewe unajua unataka kuenda.
Safi kabisa. Wewe si ni Mkristo?
Ndio hivyo.
Safi kabisa. Unashiriki kanisa gani?
Kwa sasa kanisa si important. Tuko kwa hoja.
Wewe unanionanga usiku. Madam, umeshafungua verse au bado? Bado. Fungua verse Yeremia anakuja kwako. Huyu mzee bado tuko na msalaba. Yesu alipotoroka Nani alimleta Yesu akasulubiwa? Mzee bado tafuta hiyo inakuja. Brother, ati kanisa si important.
Nakwambia kwa sasa saa hizi, ngoja kidogo.
Si important.
Sasa tunaongelea kuhusu sasa tunaongelea kuhusu mjadala.
Unajua ni kwa nini si important?
Kwa hivyo
Mjadala. Mimi jambo la kwanza, mimi nakula swali.
wewe niulize swali ama nikuulize swali?
Sio naenda kanisani.
Aha.
Sasa mimi ukiniuliza nakwambia ndio sio.
Aha.
Wewe ndio tunadili na majenzi. Brother, si wewe unaenda church?
Of course yes.
Of course yes. Sawa, inaitwaje? Kanisa yako inaitwaje?
Nimekwambia hivi, kanisa si important kwa sasa.
Brother, mimi ndio hivyo nishakuuliza.
Uliza swali. Niulize swali, siulize swali.
Hivi nishakuuliza kanisa yako inaitwaje?
Sasa unataka kujua kanisa inaitwaje? Unataka na nini?
Ah, sawa kabisa. Safi kabisa. Safi. Si, narudia tena mara ya pili. Si wewe unaenda kanisa?
Naenda kanisani, uliza swali direct.
Ah, sawa. Ah, sasa kuna swali. Ni kanisa gani ambayo Yesu aliingia ndani?
Aliingia kwenye sinagogi.
Inaitwaje?
Nini maana ya sinagogi?
Sijui.
Ah, kwa hivyo hujui maana ya sinagogi.
Sijui.
Sinagogi kisearch, sikiza vizuri na usikize tena, sawa?
Sijui.
Haya, nakufunza.
Ai.
Sinagogi ni nyumba ama ni chumba cha Wayahudi cha kuabudu.
Oh.
Sawa? Sinagogi bado najua pale unapokwenda.
Mimi kwani unajua yenye kwa ndani ya nafsi yangu?
Nasikia. Ngoja kidogo, ngoja nikujibu. Mimi nakwambia mimi akili iko sawa.
Ni mjanja.
Sawa?
Nimekuuliza hivi.
Sinagogi, ngoja nimalize. Sawa? Sinagogi ni chumba cha Wayahudi cha kuabudu.
Safi.
Sinagogi ni msikiti ama sinagogi kanisa?
Ni kanisa.
Simple. Unaona mimi akili yangu sio kupelekwa hivi.
Safi kabisa. Sasa nauliza hivi.
Haya, wacha nikujibu. Ngoja kidogo. Ngoja nikupeleke jinsi unavyotaka na hiyo speed yako, sawa? Sinagogi saizi, nani akona simu? Google saizi sinagogi. Ah, si sinagogi. Google saizi msikiti kwa Kiarabu inaitwa aje? Inaitwa masjid.
Ati kwa lugha gani?
Inaitwa masjid. Kwa Kiarabu masjid.
Inaitwa mashda.
Masjid.
Mashda.
Masjid.
Mashda.
Masjid. Hiyo sasa. Hiyo.
Rushdi.
Masjid. Hiyo sasa. Sawa.
Brother, inaitwa Rushdi.
Alafu ngoja kidogo, ngoja nimalizane na wewe, ngoja. Ngoja. Sawa. Alafu kanisa ukisearch kwa Kiarabu nini inaitwa kanis. Sawa.
Kanis.
Kwa hiyo ngoja, unapokwenda nje unaenda nishajua tayari.
Wapi?
Sinagogi haiwezi kuwa msikiti. Sawa?
Ila
Na kama itakuwa msikiti nitakupa aya utuelezee vizuri kwenye Biblia. Simple.
kwamba
Uliza swali yako.
brother, unajua nilichokuuliza? Unaelewa swali langu?
Wewe acha nikwambie.
Nirudie mara ya mwisho.
Ngoja nikueleze.
Kama unajibu tunapatia mwingine maiki. Kanisa gani?
Wewe unataka kujua sinagogi ni nini? Njoo ingilia hapo uulize wapi Yesu aliingia kwenye kanisa.
Haya, yule anataka kusaidia wewe umoja, kuna mwenzake anataka kusaidia, mkaribisha hapa ndani. Waislamu leteni viti. Unaona kama sinafanya mchezo hapa.
Alafu bado mimi niko na swali zako.
Safi kabisa.
Nakupa swali pia mimi.
Wacha tumpatie mchungaji maiki, labda atakusaidia kanisa.
Si tumalizane na mimi kwanza one by one.
Sasa yule anataka mkono, nimalizane na wewe.
Malizana na mimi kwanza. Malizana na mimi kwanza.
Unajua nilichokuuliza?
Wewe umeuliza sinagogi.
Nimekuuliza mimi sijasema sinagogi.
Sawa. Nikakutolea mali.
Nimekuuliza hivi, kanisa gani Yesu alifanyaje? Aliingia. Umenielewa?
Sasa umebadilisha swali hapa. Watu kila mtu amesikia hapa, sivyo?
Haya.
Amebadilisha swali hapa.
Peana mic kidogo tu.
Sawa.
Peana mic kidogo tu. Mwalimu, 1:19 Yakobo, malizana na huyu. Na kuna mwalimu amepotea muda mrefu. Uniangalie zangu za macho. Brother, 1:19 Yakobo.
Haina sawa mwalimu. Halafu ile tamaa ikiisha
Mwalimu, 1:19 Yakobo.
1:19. Hayo mnajua
Brother, sikiliza wewe. Hayo mkia mnajua.
ndugu zangu wapenzi.
We brother Daudi mpenzi.
Basi kila mtu
Daudi wewe ni mtu safi.
nawe mwepesi wa kusikia,
Kwa mwepesi wa kusikia ninachokizungumza.
bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Wala usikimbilia mic na kujibu kitu ambacho hujui. Mpe mzee wa mic, mpatie mzee mic. Naona ameinua mkono akiwa hapo nje. Habari yako brother?
Nzuri.
Hebu nikumbushe jina, unaitwa nani naitikia?
Kwa Masai.
Masai. Side.
Hivyo.
Ah. Muislamu Mkristo brother?
Niko kuamua. Yuko Muislamu, yuko Mkristo.
Uko kuamua. Hauko Muislamu, hauko Mkristo.
Lakini darasa imekuwa ngumu.
Nini?
Hii darasa imekuwa ngumu.
Kwa sababu mabwana kujibu maswali yetu ni ngumu, hawezi.
Sasa nataka nimsaidie kidogo.
Mimi amsaidie.
Yeye. My brother, Are you a Christian or a Muslim?
Mpe maiki. Jibu.
Aya, au usokusheka, aya, nyamazeni ngoja. Mimi ni Mkristo damu.
Mpe maiki.
Asante, Mkristo damu. Na kwa nini unachambua Koran na uyuko huku? Ukiwa kidogo tu, ukiwa darasa uko form 2, upite saa ile form 4 wanafundishwa, utaelewa chenye wanafundishwa?
Mpe. Imekuwa moto. Waislamu takbir. Imekuwa moto.
Hebu ngoja kidogo. Sawa. Hivi kuna kitu iko hapa hivi. Sawa. Kasema kaka yetu kasema ako katikati. Sawa. Kwa hiyo ajue aende huku ama aende huku. Sasa ni mjibu wako na mjibu wa pasta atetee pahali ye mwenyewe aone pali ni sahihi ye mwenyewe aende.
Safi. Unaona?
Sawa.
Ndio, subiri kidogo. Ndio maana nimekuuliza kanisa gani Yesu aliingia ndani, hukupata jibu. Alikuwa anangojea. Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Sasa umeweka hiyo ni question nyingine umeweka.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Alikuwa anangojea baada ya kukosa kujibu hilo swali, uniulize wapi Yesu kaingia, ndiye aone ukweli aweze kufata. Narudi kwako kwa sababu hana dini, si Muislamu, si Mkristo. Umesema wewe ni Mkristo, amekuuliza yeye, Yesu kaingia kanisa gani?
Haya, sikiza sasa. Twende na maarifa yako. Ngoja nikuchambue sasa vizuri pia wewe.
Wewe utanijibu na andiko au unaongea maneno yako?
Nakupa tuition. Ngoja kidogo, kidogo, ngoja kidogo. Sawa. Hicho kipindi, sawa. Hakuanga na kanisa, kulikuwa na sinagogi.
Safi, subiri.
Sinagogi, ngoja hapo mbeleni, ngoja kidogo.
Dakika moja, sekundi moja.
Acha nimalizie. Naomba nimalizie.
Sekundi moja kwanza.
Samahani, naomba nimalizie kaka.
Haya.
Sawa. Sinagogi ni nini? Sawa. Kama ulikuwa makini hapa na watu walikuwa mashahidi wakasikiza vizuri, nikatambua hivi. Nilikuwa najua utaenda swali gani, sawa? Nikasema sinagogi ni chumba cha Wayahudi cha kufanya nini? Cha kuabudia.
Cha kuabudia.
Sawa? Nikawapa further explanation.
Safi.
Sawa? A further research.
Safi.
Unaona? Nikamwambia hivi, nani ana simu hapa? Siongee maneno yangu.
Safi.
Search saizi. Ngoja kidogo, ngoja.
Brother, subiri. Utazungumza excess. Brother, kati ya kufanya search kwa simu, twende kwa Google na Biblia. Tutumie Biblia ama tutumie Google wakati hatuna bundle? Brother, muulize swali la pili huyu.
My brother, unajua hapa hatuko kushindana, tuko kufunzana.
Yes. Kweli. Safi.
So if you argue with him, utawaste time, utapata time ya watu wengine.
Unaona?
So this is the question. Uliza swali ya mwisho.
Safi.
Akishindwa anyamaze, ajifunze kama mimi.
Atoke tu. Isa?
Swali ndio hii. Yesu alikuwa na wanafunzi wa 12.
Good.
Wakaenda kwa meza kukula nini?
Chakula cha Bwana.
Chakula cha Bwana. Walisimama au walikaa chini?
Mpe.
Aya, vizuri tena sana. Aya, pale umetoa hiyo andiko, sawa? Ngoja. Pale umetoa hiyo andiko. Naomba tuoneshe kama alisimama ama ameketi. Haijaandikwa. Hiyo ni kama, ngoja kidogo.
Wewe.
Haya, all in all, tumalizane juu nimesema tuta argue and we'll waste our time. Yesu na wanafunzi walikaa chini.
Safi.
Yesu akasimama, akagawanya mkate akawapea. Ni hivyo. Swali nauliza, kama Yesu ana wanafunzi wake walikuwa wanakaa chini, kwa nini alienda sinagogi hakuna maviti?
Haya. Brother, naomba urudie swali kwa sijalielewa vizuri bwana.
Yesu akiwa na wanafunzi wake, hii ni swali ya Wakristo. Na swali kwa Wakristo ni kwamba Yesu akiwa sinagogi hapakuwa na viti. Jambo la pili ilikuwa kutoa viatu, unaingia ndani, unaomba Mungu.
Safi.
Yesu akienda kukula na wanafunzi wake wakiwa 12, walikuwa na meza wakakaa chini. Kwani hizo vitu angechukua aende kuwapeleke sinagogi?
Sikiza, Sheikh mwalimu wangu, nakuheshimu, lakini swali zingine, yani si kwa ubaya, lakini swali zingine they are not adding anything. Haijibu chochote. Yani ni kama, ngoja kidogo.
Sikiliza. Wewe kama hujui alichokuuliza, ulize, sisi Waislamu tutakwambia. Peana kwa maiki kidogo brother. Peana kwa maiki kidogo. Peana maiki huku. Waislamu tulieni.
Tulieni, tulieni. Masai alipouliza, ameuliza kwa mujibu wa Yohana 6:26 kwamba Yesu alipotoa ile chakula wanafunzi walikula wakiwa wameketi. Wewe umeshindwa kujibu. Yesu akasema, akauliza swali la pili kwamba Yesu wanafunzi wake kwenda kufanya ibada walikuwa wanatoa viatu, wewe umekataa kwamba mnaingia na viatu. Sasa swali la kimsingi, ukienda chooni unaingia na viatu, ukiingia nyumba ya Bwana unaingia na viatu, ukienda kulala unatoa viatu. Hebu tusaidie, ni wapi muhimu pa kutoa viatu, ni wapi pa kuingia na viatu? Mwalimu Anwar, nafikiri jamaa pia wako na hamu sana kukusikiliza, wako na hamu sana kusikia sauti yako. Najua kuna uchovu, lakini hebu njoo wasikilize. Mzee bado anatafuta andiko, Yesu alipokimbia wapo walimpata, alafu wakamsulubisha. Huyo madam bado anajifundisha kufungua Biblia, kama amepata Yeremia 31:9. Haya, Ustadh Anwar, hal yatafadhal mashkura.
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, nani alikuwa na swali huko? Aha, ngoja kidogo. Mpe mzee. Mzee, unasemaje? Habari yako?
Habari yangu niko mzima.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Jack.
Jack.
Yeah.
Wewe ni wa dini gani?
Dini ni nini?
Mpe huyo 3:99 Qurani 399 anauliza dini ni nini? Soma hiyo.
3:99 nasema baada audhu billahi minash shaitani.
Na uandike notes vizuri.
Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnauzulia watu kwa njia ya dini ya Mwenyezi Mungu?
Sema. Ehe. Kwa nini mnawazilia watu njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu? Mpe.
Allah.
Dini manake ni njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu. Umenielewa vizuri? Mzee wangu,
Nimekuelewa.
dini yako ni gani?
Dini yangu ni Yesu Kristo.
Oh. Kwa hivyo dini yako ni Yesu Kristo.
Ndio.
Okay. Na kwa imani yako Yesu alifufuka akapaa wapi?
Mbinguni.
Yesu yuko wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo dini yako iko wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo huna nini?
Dini yangu ni Yesu.
Yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Kwa hivyo Yesu yuko wapi?
Yuko mbinguni na ako duniani.
Ati nini?
Ako duniani through Holy Spirit.
Ako Yesu ako duniani.
Through Holy Spirit.
Sasa wacha nimuulize Yesu, Yesu we, kwani huko duniani wewe uko? 6:24 Yohana.
Wauliza yeye.
Mpe tumuulize. Shida Biblia msomi. Yesu yuko mbinguni, atakuwaje duniani? Angalia huyu mtu. Soma hiyo.
6:24 nasema mwalimu.
Inasemaje?
Basi mkutano walipoona ya kuwa
Basi mkutano ati nini?
Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake.
Wapi? Mpe. Waliona Yesu hayuko wapi?
Sijakuelewa?
Mpe arudie, utaelewa tu. Soma pole pole.
Basi mkutano
Basi mkutano kama huu
walipoona ya kuwa Yesu hayuko
walipoona kwa Yesu hayuko wapi?
huko wala wanafunzi wake.
Mpe. Wale mkutano waliona kwamba Yesu hayuko wapi?
Yes. Kwa mkutano.
Oh, kumbe mkutano huu Yesu afanye nini? Hayuko. Sasa kisha kitu nyingine, unajua dini maana yake ni njia ya kufika kwa Mungu.
Wacha nikukatishe kidogo.
Ngoja kidogo, dini ni njia ya kufika kwa Mungu.
Bas, nikukatishe kidogo hapo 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 hapo.
Yesu siyo dini. Dada yangu, ngoja kidogo, nakuja kwako, tulia kidogo.
Papa. Sasa umesema Yesu, umesema dini ni njia ya kwenda kwa Mungu, sivyo?
Kweli
Yesu Kristo wakati alikuwa duniani alisema yeye ndiyo njia.
hapana, yeye anafundisha njia.
Unasikia? I'm the way, I'm the truth and the life.
Nasema hivi, Yesu alikuwa anafundisha njia ya kufika kwa Mungu.
Yeah. Yes. Akasema yeye ndio hiyo njia.
Ati nini?
Yeye ndio hiyo njia.
Yeye ndio hiyo njia ya kufika kwa Mungu.
Yeah. Yeah.
Mpe huyo tuulize, wewe Yesu, wewe ndio hiyo njia ama wewe sio hiyo njia ya kufika kwa Mungu? Mathayo 22:16. Mzee, tunakufundisha tu polepole utaelewa. Allah muongoze, tusemeni amin. Unajua ana imani lakini maandiko hana, ndo shida.
22 ngapi mwalimu?
22:16 Mathayo inasemaje?
16 anasema wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Herodi, wakasema, Mwalimu, twajua kuwa
Ehe, naam. Wakasemaje? Mwalimu Yesu, tuwajua ya kuwa wewe Yesu.
wewe u mtu wa kweli.
Mpe. Wanasema Yesu ni mtu wa mpe, endelee.
Kweli
Ehe,
Wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli.
ehe, ehe, mpe. Na Yesu anafundisha njia ya nani?
ya Mungu,
Kumbe Yesu anafundisha njia ya nani?
ya Mungu.
Kwa hivyo yeye si nani?
Yeye akasema, I am the way, the truth and the life.
Haya, tulia basi. Haya, tulia. Haya, tulia.
No man comes to the Father but by me.
Haya, tulia, tulia. Haya, tulia. Swali yako ni gani? Uliza swali.
Swali langu nilikuwa nataka kuuliza kwa Mathayo 4.
4 ngapi?
Twende 4, Mathayo 4.
4 ngapi?
Ngoja tufike hapo ndio tupate.
Haya, mpatie msomaji.
Haya, iko 4 4 kuanzia chapter 1, chapter 4.
Mpe msomaji. Mpaka ngapi?
Tunafika 3.
Haya, mpe asome 4:1 mpaka 3.
Inasema mwalimu, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Ehe. Yesu alipandishwa na Roho nyikani, alikuwa anaenda kujaribiwa na Ibilisi, akafunga usiku 40 mchana na usiku.
ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Ehe, mpe.
Swali langu akamuuliza, endelea mbele, endelea mbele.
Haya, endelea mbele.
Ya tatu nasema mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Akamwambiaje? Ehe. Haya, mpe.
Swali, wakati Ibilisi aliuliza Yesu Kristo kama yeye ni mwana wa Mungu, alikuwa anajua ni hakika mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu?
Ehe. Haya, nakujibu hivyo, nisikilize kidogo. Mpe huyo. Mpe. Kumbe Ibilisi anajua Yesu ni mwana wa nani?
Yes. Wa Mungu.
Ndio maana akamuita, ikiwa wewe ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ibilisi anamuita Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Alisema kweli, alisema uongo?
Alisema kweli ni mwana wa Mungu.
Mpe tuulize Yesu, Yesu we, Ibilisi aliposema wewe ni mwana wa Mungu, huyo Ibilisi alisema kweli au alisema uongo? Yohana 8:44. Tunauliza Yesu mwenyewe atuambie huyu Ibilisi aliyesema Yesu ni mwana wa Mungu, kama Ibilisi alisema kweli au alisema uongo? Yaani Ibilisi anasema uongo, anasema kweli. Soma hiyo.
Ainasema mwalimu,
Huyu Mkristo anasema Ibilisi alisema Yesu ni mwana wa Mungu, kasema kweli. Sasa sisi tunamuuliza Yesu kama Ibilisi alisema kweli au alisema uongo. Soma hiyo.
ninyi ni wa baba yenu.
Soma haraka haraka.
Inasema mwalimu, ninyi ni wa baba yenu
Ehe. Yesu anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Iblisi,
44 44 844. Yesu anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ehe. Mpe.
Maana
Yesu anatufundisha, anasema kuna hawa watu ambayo ni wa Ibilisi, sawa?
Yes.
Ni wa baba yao Ibilisi, na wanapenda kutenda tamaa ya nani?
Ya Ibilisi.
Na moja katika tamaa ya Ibilisi ni kusema Yesu ni mwana wa nani? Wa nani?
Unanichanganya hapo.
Mpe endelee, utachanganyikiwa vizuri. Endelea sasa. Endelea sasa. Ehe, endelea.
ninyi ni wa baba yenu Iblisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ibilisi. Endelea.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Ibilisi, Yesu anatufundisha ni muuaji tangu mwanzo.
wala hakusimama katika kweli.
Mpe.
Maana
Yesu anasema Ibilisi hakusimama katika.
Kweli.
Mpe, endelee.
Aha.
Ehe, ushaanza kuelewa. Ehe.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake, asemapo uongo.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe.
Mpe. Yesu anasema huyo Ibilisi akisema, anasema nini?
Lazima ujue na kujibu.
Wewe subiri, utanijibu baadaye. Kwanza tukubaliane.
Yesu, yes.
Yesu anasema Ibilisi, hebu subiri, subiri, subiri.
Anatumbu, yes.
Yesu anatufundisha, anasema huyu Ibilisi asemapo anasema nini?
Uongo.
Kumbe aliposema Yesu ni mwana wa Mungu alisema nini? Ha? Eh? Jibu mzee.
Yesu alikuwa anaongelesha Wayahudi.
Sasa sawa, Yesu anaongea, nasema hivi, nisikize kidogo.
Kwanza lazima uelewe mzee. Yesu alikuwa na address Wayahudi, sio Wakristo.
Sawa sawa, Yesu ana address, niseme hivi, nisikize.
Lazima uelewe hiyo. Yeah, lazima uelewe.
Yesu ana address Wayahudi, anasema Ibilisi akisema, anasema nini?
Yeah. Yeah. Yes. Anaambia Wayahudi si Wakristo.
Sawa, Ibilisi akisema, ngoja chukua microphone.
Yes.
Yesu anatufundisha naturally. Ibilisi asemapo anasemaga nini?
Uongo.
Kumbe aliposema Ibilisi Yesu ni mwana wa Mungu ni
Ila aliuliza Yesu kama ni mwana wa Mungu ama la.
haya, mpe huyo, tulia. Haya, mwingine ndo huyu Marko 3:11. Haya, tuambie hiyo sasa. Marko 3:11, mpe asome. Soma Marko 3:11.
Inasema mwalimu, na pepo wachafu,
Ehe, wewe tulia mzee, sikiliza.
na pepo wachafu, na pepo wachafu
Ati nini? Mpe. Unawajua mapepo wachafu?
Demons.
Demon.
Yeah.
Mpe usikize wanasemaje.
kila walipomuona walianguka mbele yake,
Kila walipomwona Yesu wakaanguka mbele ya Yesu, wakalia wakisema, mpe, mpe.
wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Demons pia wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Demons wanasemanga kweli?
Hiyo walisema ukweli kwa sababu walimuogopa.
Ati walisema nini?
Ukweli.
Sasa mpe amalize usikize Yesu anasemaje.
Akawakataza ya sana, akawakataza sana.
Ati nini? Mpe.
Ana
Waliposema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu alifanyaje?
Aliwakataza namna gani?
Tulia kidogo nisikize vizuri. Waliposema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu alifanyaje? Muonyeshe, muonyeshe, hajaona hiyo. Hiyo ni mpya. Hiyo ni mpya hiyo.
Mark 3.
Ati nini? Anafanya research kwa uwanja ya vita. Mzee wangu, mpe arudie andiko sikilize.
Sema. Mark 3 number 3:11.
3:11. Ungeandika uende usome nyumbani.
Okay, inasema, and unclean spirits when they saw him fell down before him and cried, saying, you are the Son of God.
Ehe. And Son of God. Finish the statement.
Wait, why did they fall crying?
Maliza, maliza statement, maliza, maliza.
Why? Wait, why?
Maliza sasa.
Hey,
Then
and straitly charged them that they should not make it known.
kumbe Yesu strictly aliwakataza wasiseme yeye ni nani. Ashaanza kuelewa. Haya, rafiki yangu, in short, ngoja kidogo.
Lord. Yes.
Hawa demons
Yes.
wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Waislamu wanasema Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wewe unaenda kwa mademons ama kwa Waislamu?
Mimi naenda kwa Yesu.
Wewe nasema hivi.
Kwa Yesu.
Haya, tulia sasa, nisikize tena, nisikize.
Naenda kwa Yesu. Yes.
Mashetani wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Waislamu wanasema Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wewe utaungana na imani ya mashetani ama ya Waislamu
Mimi naungana na imani ya Yesu Kristo.
ambayo wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Na mashetani wanaamini Yesu ni mwana wa nani?
Na wanalia, wanalia, wanalia wakisema Bwana, Bwana wa Mungu,
Na sawa sawa, haya sawa, nisikize mzee, nisikize kidogo. Mashetani wanaamini Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu, wa Mungu.
Na wewe unaamini Yesu mwana wa nani? Kumbe mashetani na imani yako ni imani ngapi?
Hakuna.
Elewa. Tulia wewe, tulia, mpe mic, peana microphone wewe. Kumbe mzee wangu na mashetani imani yao ni ngapi? Tukikwambia silimu unakataa. Shetani sasa. Shetani anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Rafiki yangu tulia kidogo. Tulia. Unaitwa nani?
Mimi oh, Evans
Evans, na unaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
100%.
Ati nini?
100%.
Na unaamini Yesu ni Mungu?
100%.
Ati nini?
Bro, 100%.
Unaamini Yesu ni Mungu?
Correct.
Wewe ngoja. Nasema, is Jesus God or not?
Lazima. Yes.
He's God.
Correct.
Is he the son of God?
Correct.
Can somebody be the son of himself?
Yes.
Ati yes.
Yes.
So you can be the son of yourself.
No, only God can do that.
Only God can do that. Kwa hivyo Yesu amejisubiri.
So, a question. No, tulia.
Ngoja kidogo.
Tulia.
Ngoja nikuhoji.
Is there anything impossible before God?
Yes, iko.
Gani hiyo?
Mpe 3:9 kitabu cha Tito. Sikiza kitu impossible Mungu kufanya. Soma hiyo.
3:9. 3:9 inasema mwalimu.
Ama Waebrania 6:18 ndio bora zaidi.
3:9 niko hapo.
Ama Waebrania 6:18 bora zaidi. Waebrania
Waebrania ngapi?
anauliza kuna kitu Mungu hawezi fanya. Sikiliza hiyo 6:18.
Waebrania ngapi? 6:18 inasema
Mpe kisha nimweke sawa, kisha nizungumze na Waislamu niwapatie taarifa. Soma hiyo.
hivi kwa vitu viwili
Wewe sikiliza vizuri. Hivi kwa vitu viwili
visivyoweza kubadilika,
zimeweza kubadilika,
ambavyo katika hivyo Mungu
ambavyo katika hivyo Mungu ati nini?
hawezi kusema uongo, hawezi kusema uongo, hawezi kusema uongo.
Ati nini? Mpe.
Ana
Tunaambiwa Mungu hawezi kusema nini?
Uongo.
Kumbe kuna kitu Mungu hawezi ambayo ni nini?
Yes. Hauwezi kusema uongo.
Kwa hivyo Mungu kuna kitu hawezi ambayo ni nini?
Kusema uongo.
Oh, na wewe ulituambia Mungu hakuna kitu hawezi.
Soma Luke 1:37.
Ngoja kidogo.
Tulia. Soma Luke 1:37.
Ngoja kidogo. Ngoja tutasoma Luke.
Mimi sijatoka kwa akili yangu, nimetoka kwa Biblia.
Nasema hivi, tutaenda kwa Luke, nisikilize.
Sawa, tuende kwa Luke sasa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Yeah.
Kumbe tumejifundisha kuna limitations ambazo Mungu hajizingizi.
Yes. No, hiyo si limitation.
Nasema hivi, uongo ni nature ya binadamu.
Yes.
Umenipata vizuri eh?
Correct. Yes.
Binadamu anaweza akakosea, na moja katika kukosea ni kuweza kusema nini?
Yes, kwa nini? Yes. Uongo.
Wewe ushawahi sema uongo?
Mara nyingi bana.
Aha.
Correct.
Kumbe uko na limitation ya kusema nini?
Limitation ya kusema uongo.
Ehe.
Hiyo si limitation.
Mungu hana hiyo, hawezi sema uongo.
Yeah, he cannot be a liar.
He cannot be a liar.
Yes, correct.
And he cannot be a father, he can neither be a son.
No, soma Luke 1:37.
He cannot beget. Tutasoma, usikimbie kwa Luke.
Sasa usome.
Nasema hivi, usikimbie kwa Luke, tutaenda Luke.
Nataka kusikia Biblia.
Sina shida.
So what are you saying?
We will read Luke, hatuna shida.
All right.
Tunataka tuelewane kwanza.
All right.
Wewe unaamini Mungu anazaa?
Yo, Mungu hazai.
Hazai.
Yes.
Kwa hivyo Yesu hakuzaliwa na nani?
Yesu hakuzaliwa na Mungu.
Kwa hivyo yeye si mwana wa nani?
Lakini tulia.
Ati lakini atafuta tawili sasa.
Si ati sana nakwambia. Biblia inasema Yesu, soma Matthew 16 16 to 17.
Inasemaje? Mpe akusomee. Msomee hiyo.
6:15. Wa
6:15
Harakisha.
inasema mwalimu, akawaambia, nanyi mnanena mimi kuwa ni nani?
Ehe. Ehe. Naam. Naam.
Simoni Petro akajibu akasema,
Simioni Petro akajibu akasema, mwana wa nani?
wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mpe.
Correct.
Petro anajibu anasema Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Mpe.
Aendelea kusoma.
Ataendelea, ngoja. Umesoma 10 na ngapi?
Hiyo ni 16, Matthew 16 17 18.
18, sawa eh? Mpe aende 23.
Ah, no. Hapo kwanza.
Haya, mpe aendelee.
Endelea.
Aendelea.
Na Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ehe. Ehe. Naam.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Ehe. Heri wewe Simioni Bar-yona.
kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ehe. Ehe. Endelea.
Tulia kwanza, ni hapo.
Ehe.
Yesu anauliza watu wanasema mimi ni nani?
Naam. Ehe.
Simoni Petro anasema wewe ni Messiah, the son of the true living God, right?
Yes. Sawa.
And then Yesu anaendelea anamwambia hiyo it is not flesh and blood, bali ni baba yangu aliye mbinguni. In short, Yesu akatai.
Haya. Haya, nisikize kidogo.
Correct.
Nisikize kidogo.
So hapo tulia.
Ngoja kidogo.
So hapo tumekubaliana Yesu akatai yeye ni mwana wa Mungu.
Ngoja. Ngoja. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
All right.
Yesu angesema mimi ni mwana wa Mungu afundishe, kisha Petro aje aseme Yesu ni mwana wa Mungu, tungesema Petro amejifundisha kwa nani?
Yes. Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Yes.
Kuna andiko yote Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu?
Yes, Petro anajifundisha kwa Roho Mtakatifu.
Nasema hivi.
Tulia, tulia.
Haya, nasema hivi.
Tulia. Kati ya Baba, tulia sasa.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja.
Kati ya Baba, mimi nataka kuelewa Biblia.
Ngoja. Hunielewi, hunielewi. Hebu try to understand me. Try to understand me.
All right.
Mpe ende 23. Ende 23.
23 nasema mwalimu, Akageuka akamwambia Petro,
Ehe. Akageuka akamwambia huyo Petro mwenye kusema Yesu ni mwana wa Mungu, nani?
nenda nyuma yangu Shetani.
Mpe. Yesu anaita Petro nani?
Amuiti, alimtulia, alimwangalia, akamwambia enda nyuma yangu shetani.
Mpe, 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 mpe huyo, mpe.
Anza 22. Anza 21.
Kitabu cha hiyo ya Marko 8:33, hebu soma. Soma hiyo, anajua na nakataa.
Marko na Mathayo
Marko 8:33. Soma hiyo mwalimu.
8:33 nasema 33, akageuka
Inasemaje? Yesu akageuka akawatazama.
akawatazama wanafunzi wake,
Yesu akageuka, mpe. Akageuka akawatazama kina nani?
Wanafunzi.
Mpe, endelee.
akamkemea Petro.
Mpe. Akamkemea nani?
Petro, yes,
Unajua kukemea manake? Mpe. Akamkemeaje? Mpe. Endelea.
akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani.
Akasemaje? Mpe. Umeelewa?
Yes.
Kumbe Yesu anamkemea Petro, anamwambia enda nyuma yangu nani?
Endelea shetani.
Kumbe tutaendelea, usikimbilie kuendelea, usikimbilie kuendelea, tutaendelea.
Endelea kusoma. Endelea. Yes.
Yesu akawatazama wale wanafunzi wake, hakuwakemea wote, akamkemea ngapi?
Yes. Moja.
Akamwambia nenda nyuma yangu wewe Petro nani?
Shetani.
Kumbe Petro ni nani?
Hapana.
Hapana, mpe, mpe, unabishana.
Endelea verse. Endelea verse.
Nani mwingine na swali niongee na Waislamu? Haya, subiri wewe.
Swali ya mwisho, swali ya mwisho.
Subiri, subiri. Wewe usubiri. Haya, tulia, tutaendelea. Wewe ndio usome nyumbani uendelee. Shida iko wapi? Masaa ya habari yako.
Nzuri baba.
Sasa mimi nashangaa leo wanatetea mtu Yesu amemuita shetani. Sasa wanataka kufanya shetani awe mtu mzuri, sina shida. Masai, swali yako ni gani?
Wacha niulize swali moja Waislamu na ulize swali moja wa Kristo, ndio nipie huyu juu anahitaji kuongea.
Uliza. Ehe.
Swali nauliza Waislamu, hii Korani yenu tukitaka kufuatilia ile ya kitambo tunaweza pata?
Naam. Ya kitambo. Oh, yani unauliza
Archive penye ilianzia.
oh, ile ya zamani. Na Mombasa kuna ile handwritten na maswahaba hapa Mombasa. Enda Mombasa, enda Masjid Forodhani pale kwenye archive. Kwenye archive wale Waarabu wa mwanzo kabisa walikuja kufanya biashara huku, walikuja na mushaf, wakati huo mashine hakuna, walikuja na mushaf handwritten. Unajua handwritten?
Yeah.
Kuandikwa na mkono. Hii iliyoandikwa na mkono na hii yetu tulionayo ukiangalia ni same.
Uko na fashion ngapi ya Koran?
Qur'ani ni moja tu, hakuna version nyingi.
Ah, una
Allah anasema inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun. Allah ameteremsha Qur'ani hii moja na amehifadhi basi.
moja. Umemaliza. Wacha nirudi kwa Kristo.
Ehe,
Kwa Kristo, Biblia ilifika Kenya lini?
2010.
Nijibu ama?
Jibu, jibu, jibu.
Haya, soma verse.
Wewe uliulizwa Biblia ilifika lini Kenya? Unaenda kusoma nini? Jibu, kwani mimi nilitoa andiko?
Sasa niko ilikuja na wakoloni.
Wakoloni mwaka gani?
Between 1950, between 1850 to 1800.
90. Eh? Ah, haya mpe. Ili umejibiwa vizuri, ilikuja na wakoloni.
Sawa, ako right, amenijibu. Ilikuja na wakoloni 1960.
Ehe.
Wewe uliokoka lini?
Haya mpe.
Unajua
Uliokoka lini usiseme unajua?
niliokoka 2016.
Haya mpe.
2016, hiyo ni miaka 12. Sawa, amejua Biblia miaka 12.
Naam.
Biblia iko na version ngapi?
Mpe. Umesikia swali?
Yes.
Biblia iko na version ngapi? Jibu.
Iko na more than 90.
Ati nini?
More than 90.
Mpe.
Sasa kati ya 90 hizo moja mpaka 90 unafuata gani na tufuate gani sisi?
Mpe. Indirect unaulizwa hizi ni version 90. Ni gani unamfuata, ni gani ya kweli?
Biblia inasema all scriptures has been inspired by the Holy Spirit.
Haijasema all versions.
Tulia.
Wewe.
Sasa mimi ndo najibu wewe.
Anauliza versions.
Mimi ndo najibu ama wewe? Sasa wacha.
Jibu, lakini nasema hivi, jibu, hujaulizwa scriptures, uliulizwa version.
Yeah, sasa ndo najibu sasa.
Is all versions inspired?
Sasa unasikia mzae.
Ati mzae.
So you need, if you want to learn all truth, sasa you need to read All but mostly the version that is common, because hizo zingine ni photocopy.
The versions.
Inawanga 10 versions.
Oh, hizi zingine ni uongo.
Si uongo buda.
Ni photocopy, ni photocopy.
Unajua maana ya photocopy? Do you know the meaning of photocopy?
Asijui.
Sasa si utulie sasa.
A photocopy si original.
Oh, does it have original word or not?
Ah, haya mpatie huyo.
We, sema ukweli wewe.
Ngoja niongee na Waislamu dakika mbili. Waislamu takbir kidogo, masaa inaongea.
Dakika moja. Amesema kuna fake na kuna original.
Naam.
Kwa sababu when you talk about photocopy, it is a duplicate of the original.
Yes. Yes. Original, yes.
Which means somebody can distort.
Yes.
Sasa swali ndio hii. Kwa hizi Biblia zote venye unaifuatilia,
Naam.
tunaweza pata the original copy?
Haya, mpe. Wachana version, unaweza pata original.
Yes. Yeah, yes, correct.
Where is it?
First of all, kuna zenye ziko US.
US.
Eh.
Oh, Yesu alikuwa mtukufu.
Tulia. We original copy yenu iko wapi?
Patiana huko.
Tulia.
Patiana huko.
Original copy yenu iko wapi?
Haya, mpe nikuonyeshe.
Ah, answer the question. Where is the original copy?
Haya, mpe. Bal huwa Qur'anun fi lawhin mpe huyo.
Hii ni photocopy. Hii ni photocopy. Tulia.
Waislamu takbir.